Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja.
Yep.
Ameweza kuandika bwana jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, na akijaribu kuelezea vitu tofauti tofauti.
Sawa.
Kama huyu hapa anasema kwamba katika upambanaji wako katika maisha, katika kupambana kwako kuelewa kitu fulani, anasema don't trust what you see, usijaribu kuamini kile ambacho unakiona, lakini trust kile ambacho Mungu amesema.
Sawa. Okay. Katika harakati zako za kupambana, usiamini kile kitu ambacho unakiona kwa macho.
Unakiona.
Kwa hiyo kwa mfano kama nini labda? Kwa mfano yani hapo jinsi ulivyomuelewa. Usiamini kitu ambacho unakiona kwa macho.
Labda usiamini kitu ambacho unakiona, lakini amini kile ambacho Mungu amekisema.
Mungu amekisema.
Labda katika maisha kwamba kila mmoja ana fungu lake hapa duniani.
Sawa.
Kwa hiyo ukifikia wakati labda wewe ukajiona kwamba wewe unafeli,
Sawa.
endelea kuamini kile ambacho kimeandikwa kwenye Bible au kwenye maandiko matakatifu kwamba wana kila mmoja ana fungu lake.
Fungu lake.
Au unasemaje?
Huenda inawezekaje lakini kwa mbali hivi yani. Inawezekana
Inakuja nakataa.
inakuja nakataa.
Anasema katika upambanaji wako wa kuelewa na katika upambanaji wako wa maisha, usiamini kile kitu ambacho unakiona, bali amini kile kitu ambacho Mungu amesema.
Wewe utafanikiwa tu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo usitamani mali za mwenzako, ukamwona mwenzako ana magari ujue ametumia njia gani, na ukatamani kumuiga yule mtu ambaye unamwona tena na magari, mbona mdogo sana kama mimi.
Subiria wakati wako.
Usitulie wakati wa Mungu ukifika, unaweza ujue yeye kapitia shortcut, amepitia njia gani za mkato mpaka akawa nazo. Kwa hiyo ukisema kama na mimi niwe kama yeye yule mtu ambaye unamuona, basi utamfuata, atakupa mbinu kwamba mimi nipitie huku, nipitie njia hii. Kwa hiyo kama unaweza unataka kuwa tajiri kama mimi, ingia. Kwa hiyo unajikuta unapotea badala ya kutengeneza kitu. Usiamini kile kitu ambacho unakiona. Mwenyezi Mungu, subiri wakati aliokupangia, utapata.
Akaja tena akaandika kwamba watu walikufa usiku uliopita, watu walikufa usiku uliopita, usiku wa jana, na walikuwa na plani kubwa sana, plani za msingi sana za kufanya leo.
Wengi sana.
Anasema so kama unaishi mshukuru Mungu kwa kusema amen.
Yeah, sure. Wengi mno, wengi mauti anakuta na ndoto zake. Anasema kesho mimi nikiamka nataka niende sehemu fulani nikafukuzie mchongo wangu ile nayo umetiki. Kuna mtu kashapigiwa simu kesho, uje kwenye interview siku ya tukufanyie usaili, alafu ndo mauti anamkuta usiku. Amepata barua au ametuma message, jina lako limepita, na wewe utakuwa mfanyakazi wa kampuni letu, kwa kesho uje rasmi ufanye kazi. Usiku mauti akamkuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea sana. Kwa hiyo anatukumbusha, kwa hiyo unapofika wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukiamka ukiwa salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu nakushukuru umenipa afya tena leo napumua, kwa sababu kesho yetu mara nyingi au masaa mawili mbele, lisali moja, huwa hatujui kitu gani kinaenda kutokea. Lakini hapa anatukumbusha kuna watu wamekufa na malengo yao. Wewe una plan ya hivi leo saa 12 jioni nitakuwa sehemu fulani, nitakuwa nafanya hiki na hiki na hiki, kumbe hata huwezi kufika kule, haujui, hatujui time yetu ambayo imebakia hapa duniani sasa hivi ni masaa mangapi, dakika ngapi au siku ngapi. Ya tunajua tunakuwa na plani zetu kwamba kesho nitafanya hiki na nafanya hiki na hiki. Kwa hiyo ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu ndo inatuwezesha kufanya yote hayo na kuvimba kwamba mimi leo ninaishi. Kwa hiyo tumshukuru yeye.
Kweli. Lakini vile vile Kajala akaja akasema kwamba sometimes pale ambapo nafikiria, nikikaa nikafikiria maisha yangu bwana, kwamba sometimes nikikaa nikafikiria jinsi ambavyo nayapenda maisha yangu, nabaki tu nalia. Si kwa sababu ni mepesi, no. Anasema ni kwa sababu hata pale anapokuwa magumu, lakini still ni mazuri.
Sawa. Kwamba akifikia maisha yake anabaki tu kulia kwa sababu sio kwamba ni mazuri labda ni magumu, hapana, ila tu sio kwamba ni mazuri ni magumu.
Anabaki analia. Sio kwamba ni mazuri, lakini hata kama anapokuwa magumu, lakini bado
Bado ni mazuri tu kwake, anafurahia maisha kweli bana. Kwa hiyo si
ndio ule kumsema kwamba Tajiri lakini anaishi maisha mabaya magumu kuliko maskini ambaye hana kitu lakini anaishi kwa raha sana.
Okay. Na amesharizika na kitu. Na kikubwa katika maisha wanakuambia rizika. Yaani ukiweza kurizika katika maisha, dunia hii ukarizika kama na whatever the case, mimi na enjoy maisha, utaishi maisha mazuri sana. Lakini ukitaka kuwa na haraka na maisha, unataka ukimbizane na mbio za maisha, ndio unajikuta una fail, utafanya vitu vingine ambavyo sio. Kwa maana mimi nataka ni prove watu naweza kufanya kile. Yes, of course unaweza ukafanya hivi, kuna watu ambao washa kupambana na wakafanikiwa, lakini sasa unaweza kama utafika umechoka sana mbinguni, kwa sababu unataka ku prove watu na mimi niko hivi na hivi na hivi, naweza kupata hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sometimes kuridhika katika maisha, rizika na kile ambacho unakipata, utaishi maisha mazuri sana. Ndio maana kwa matajiri msemo wako wanaishi maisha ambayo wana stress, wanawaza kwamba nisije nikashuka hata siku moja.
Kwa sababu kila siku anataka kuwa zaidi ya pale alipo.
Kiasi kwamba abaki kwenye kwamba kiasi kwamba nibaki kwenye leli, nibaki kuwa njia kuu kwamba mimi niko vizuri na pesa na hivi na hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanapambana sana kwa prove watu mimi niko hivi. Lakini watu ambao wameridhika maisha hata hawana neno, hawana jamu. Maisha yanaenda kama kawaida.
Lakini vile vile akaja akasema kwamba have you ever met someone that was sunshine in human form?
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba kuna watu wengi ambao anasema kwamba watu wengi wanajaribu kuwekeza nguvu zao nyingi sana kwenda kwenye yale mambo ya kiovu, na wanajaribu kushawishi watu wengine ambao wapo nje kuwa kama wao. Anasema lakini wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Moja, watu wako busy na maisha yao kuliko kudili na maisha yako.
Okay.
Watu wako busy na maisha yao kuliko kudili na maisha yako. Lakini pili, wanashindwa kuelewa kwamba ina maana kwamba Mungu wewe hauko na imani naye kabisa mpaka unawekeza nguvu zako nyingi kwenye mambo ya kiovu.
Sawa. Mambo ya kishetani.
Anasema au jicho la kiovu lina nguvu kubwa sana kuliko nguvu ambayo inakulinda wewe.
Sawa.
Ni ujumbe ambao Bwana Kajala ameweza pia kuandika kwamba pale ambapo unajaribu kushawishi watu kufanya kile kitu ambacho unakiona kipo sawa,
Sawa. Ambacho ni kibaya.
unashindwa kuelewa kwamba watu bwana wako busy na maisha yao kuliko kujali kile kitu ambacho wewe unakitaka.
Sawa.
Lakini vile vile kaa ukijua kwamba bwana kuna nguvu pia ya Mungu, ukiachilia mbali na kuwekeza nguvu nyingi sana kuangalia mambo ya maovu maovu, au sio?
Yako. Sawa.
Yeah. E bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.